Sasa hivi hapa tuko msikiti wa Majengo, tunataka kuelekea majengo mapya. Si ndio hivyo eh?
Ah, mjini kwa Sheikh Alfani Ali pa.
Tunaelekea mjini kwa Khalfani Ali.
Hamna.
Hawana nyumba hapa. Wewe nyumba hapo.
Nasi kacha kofia yake hapo. Haya, tunapiga picha na baba. Baba anapiga picha. Anapiga picha. Eh? Ni zamani. Eh? Niende tena na wenzangu eti. Sawa. Karibu.
Karibuni.
Na watu wangu. Na watu wangu
watakuja huku.
Lete bwana.
Sheikh Bali, tumefika ofisini.
Naam. Kiti hiki si
Atakuja Said Mohsin.
Sasa
Naam.
tatu.
Njoo Habib. Auliza ule.
Auza nini?
Abu Allah ambaye tuko ndani.
Tukasema umeenda.
Salamu alaykum.
Tuuza sehemu zetu zote kwa niaba sisi.
Eh?
Kila kitu.
Si yanatosha, shafaje basi.
Tosha.
Hii mahitaji taasisi yenu.
Masjid Majlis al-A'la.
Al-Majlis al-A'la. Hii ya BAKWATA.
Eh.
Tokezi kidogo. Almasi nyingi sasa.
Almasi nyingi. Alhabib.
Ala. Oh, vipi hali?
Shekhe wangu, tangu nilitembea viwanja vya Arafa.
Kule Shadhili wanamuita yule Sky Master.
Yaani na mimi nilikuwa nakutafuta wewe na huyu bwana, angalau niwakumbatia, nilikumbatia ili tumbo na wewe
Kwenye grupu ya Shadhili anaitwa Sky Master.
Oh yeah.
lipate baraka.
Mpigaji au yule Sky Master.
Huyu mpigaji anaitwa Sky Master.
Allahumma salli.
Ndo anatoa taarifa za magazeti kila siku.
Nimeona jina ya Sky Master siku zote, nimeona. Nimeona, sikujua kama ni yeye.
Ndio huyu.
Ndo huyu sasa.
Mashaallah.
Hapa ngoja kidogo.
Wale wengine wako hapa.
Habib, huwa mnafahamiana vizuri?
Ahda.
Mfahamiana. Ni vizuri mfahamu kwamba yeye ni mtoto wa Ali al-Ahdali, amezaliwa umamani kwake.
Kuna wageni pale wamesimama.
Ni ahda.
Ahdali.
Wapi?
Amezaliwa na binti Husaini
Hebu mmoja mmoja tuenee.
Omar al-Ahdali.
Haya,
Mtoto wa Sharif Hussein yule
Pangani.
panga hapo kulia.
wa Kondoa, ambaye ndo wale wako Bweni.
Wapangani asili yao wote Pangani.
Ndio hao.
Si Idrisa.
Sasa Sharif Idrisa ilikuwa aje kutoka mtoto mjukuu wake.
Ana huyu mtoto anaweza.
Sharif Idrisa.
Sisi tuko na ndugu zao hao. Tuko pamoja.
Sawa habibi, sawa habibi.
Ni wetu huyo. Huyo ni wetu, hatuwache.
Na yeye ndio kusimamia ile shughuli ya Kondoa ya ziara
Ile ya ziara wanakuja wanawasikia.
ile.
Inshallah bwana wakujaza kheri inshallah.
Sana sisi huwa tunaenda ile kila mwaka
Watu Uganda wanakuja shughuli ya Kondoa ama nyingine ile.
kwenye ile ya nyingine ile ya Shadhili. Wanakuja shughuli ya Shadhili.
Masani Sheikh Baba
Naam.
Ya kina nani Sheikh Taha, Sheikh Talha.
Sheikh Twala na Sheikh Masange, Sheikh
Masange Sheikh ya Masange ni Sheikh Shaaban
hapana, yuko Sheikh Esumu
Ramadhan Sumu.
Yusufu ni Alawi sishadi
Hiyo hadhara ni ya yule Sheikh Talha, mwanafunzi wa Sheikh Nuruddin bin Hussein.
namjua Talha. Namjua. Yuko sasa hivi tuko Uganda.
Sheikh Omar karibu. Mwambie ingie ndani. Tafadhali. Njoo kaya.
Darush.
Huyu Sheikh Isa.
Huyu hapa Sheikh Isa Shaaban Simba. Yule pale Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Aliyeko mamlakani huyo hapa.
مع المجموعة sema مع المجموعة.
Andika jina.
Katika majina wote tutakuwa kali.
Andika lako wewe. Organize secretary wa Majma al-Ahbab.
Basi kwa niaba wote.
Hii hapa huyo aliyoko sasa.
Naam, Sheikh Abubakar Maarufu.
Bakari.
Kusaidia.
Kaa tu wewe sawa.
Tosha, tosha.
Mzee
Kimeshatoka huku.
Ah, basi.
Basi
hapa kuna nafasi.
Hamna nafasi.
hamna nafasi.
Wewe kaa, mimi nimeridhia. Zega.
Sawa.
Kuna mkutano.
Wala tuna shaka juu ya hilo. Hatuna shaka juu ya hilo Sheikh. Sisi tuna ya wageni. Tunashukuru wageni kuridhia kuja.
Basi tosha nafikiri.
Tunakariri shukrani ambazo huwa tunazitoa mara kwa mara kwako na kwa wageni wetu.
Ndio.
Na Said Arif atambue kwamba mahala hapa ni mahala ambapo alipaasisi almarhum Sheikh Isa Shaban Simba, ambaye kwa maelezo ya marehemu Mufti Simba alitukinaisha kuhusiana na almarhum Sayyid
Naam,
mzee wetu almarhum, kwamba alikuwa na watu marafiki na ndugu wa karibu sana.
naam,
Na nafikiri kipindi cha kwanza imekuja Mwanza, Sheikh Hassan aliniambia kuna mgeni, mnasema aje tumlete. Unakumbuka mara ya kwanza Sheikh Albidhi alipofika, sisi tukasema ahla sala, ni vizuri, na nikazungumza na almarhum kwamba tuna ugeni unaweza kufika hapa wa Sheikh Albidhi.
Naam, naam.
Nani Sheikh Albidhi? Akapanga ile safari ghafla ya kuja. Kwa hiyo tukaenda kusubiria kule jambo, ndio tukakaa pale kusubiria mpaka Sheikh alipofika.
naam,
Magari 30 siku hiyo.
Kwa hiyo alhamdulillah hapa ni nyumbani.
naam, bila shaka.
Tunapenda mkiwa mnapita hivi basi mjue hapa ni nyumbani.
Unapita kati unajua kabisa.
Mimi ndio imamu wa hapa. Jina langu kidogo la Kimanyema, naitwa Balilusa. Naam. Huyu hapa Ustaz Zaidi Tambwe ni mjumbe katika kamati yangu, lakini ni mweka hazina hapa msikitini.
Basi ndio maana
Sheikh Mazrui hapo ni mwanaharakati mwenzetu katika harakati za dini, mpiganaji huyo. Kwa hiyo kwa leo tupo sisi kwa niaba ya wenzetu. Wengi walikuwepo baada ya dhuhuri, lakini baada ya kusikia ndio mmefika Nyasamba, tukaangalia muda huo kana tuwaruhusu watu endelee na shughuli zao.